Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matatizo na matukio mbalimbali kupitia nyota 12 na utatuzi mbalimbali wa matatizo yetu ya kila siku yanayohusiana na maradhi ya kijini au ya kishaitani na maradhi ya kibinadamu. Kama desturi yetu, kila inapofikia mwaka mpya, basi hupendelea zaidi kuelezea matukio ya kidunia, na kama mnavyokumbuka mwaka jana ambao mwaka ulianza siku ya Jumapili, tukaelezea inatawalika na nyota ambayo ina nguvu ya asili ya moto, tukaashiria kutakuwa ajali nyingi na vita na vurugu mbalimbali za watawala kutetea mamlaka zao, na wengi tumeona vurugu ambazo zinaendelea katika mji wa Gaza, vita ambayo inayoendelea na kwengineko katika miji mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya na uzima kufikia siku hii ya leo ambayo inaanza Ijumaa tatu ikiwa ni mwanzo wa mwaka mpya, mwaka 2024. Pia tunawaombea dua wote wenye maradhi mbalimbali na matatizo mbalimbali ili Allah wajalie wapone haraka na matatizo yao yatatuke. Pia siku hii ya Jumatatu imetukiwa na nyota mojawapo iliyo upande wa kusini. Nyota hiyo ina nguvu ya asili ya udongo, na kwa kawaida haya nayoyaelezea nitapendelea zaidi kuangalia katika pande mbili, kama iliyoashiria ya siku ya Jumatatu ambayo inatawalia na nyota iliyo upande wa kusini yenye asili ya udongo, na kadhalika nitaelezea katika elimu za namba, tukaangalia mwaka huu 2024 umehusika na namba ipi ambayo inatawalika katika nyota ipi na maelekezo na maelezo yake, ili tuweze kufahamu yale yatakayoendelea katika siku hii ya Jumatatu yenye kutawaliwa na nyota itwayo mwezi, kwa Kiswahili au kwa Kiarabu ni Qamar, au kwa Kizungu wanaita moon, ambayo inayo nguvu ya asili ya maji. Kwa hiyo utaona katika siku imekuwa ni tofauti na ile nyota ambayo iko upande wa kusini. Ya kusini ni udongo, na nyota yenyewe ya siku ambayo inatawala ndani ya siku ya Jumatatu tumesema ni maji. Kwa hiyo udongo na maji utaona kuna muafaka, kuna kukubaliana. Kukubaliana huku nini nataka kutuelezea ni kwamba ndani yake katika sayari hii kutakuwepo nguvu za kiroho zinazohusisha zaidi mafanikio katika riziki au katika kuimarika katika masala ya riziki na kutafuta mahitaji mbalimbali na yakapatikana. Hii inafahamisha kuwa maisha yetu yote ni kutafuta na kupendelea zaidi kuimarika kwa uchumi. Siku hii ya mwanzo wa mwaka huu 2024, katika hisabu sasa za elimu ya namba ambayo tunasema numerology, inatawaliwa na sayari inayoitwa Saturn ambayo ni kizungu, kwa Kiarabu inaitwa Zuhali. Asili ya nyota hii ni matatizo, migogoro, lawama, mabalaa, majuto, huzuni ambayo itakuwa inahukumiwa katika namba 8 na kwenye mfumo wa jua kama zinavyojulikana katika solar system. Kwa ajili hiyo, haya yafuatayo ndiyo yatakayohusika zaidi katika mambo ya matukio ya dunia 2024. Kwanza, magonjwa yatatokea zaidi, unyonge utaongezeka kwa walimwengu, matukio ya kutisha yatajitokeza zaidi, dhiki kila eneo zitaongezeka, ugumu wa mambo mingi yatatokea, kunyanyasana itatokea zaidi. Vitu vingi vitaanzishwa ambavyo si vya mwanzo kuwepo, na vitu vingi itakuwa ni marejeo ya awali, yani ni vitu vilivyokuwepo vikasimama kwa muda na kisha vitaendelea. Safari zitakuwa ni nyingi zaidi, taarifa za hapa na pale zitaongezeka ambazo zitakuwa ni nyingi ni za uongo. Madhara ni mengi zaidi kuliko manufaa. Na mwaka huu 2024 vurugu ni nyingi na mauaji yataongezeka.
Watawala wengi watadhoofika katika utawala wao, hali ya kuwa hofu kwao zitaongezeka. Mwaka huu mabadiliko yatatokea mara kwa mara katika kila jambo kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Magonjwa ya mlipuko pia yatajitokeza mara kwa mara. Maneno kwa maneno na uongo kwa uongo vitaongezeka pia tena zaidi. Kwa kuwa mwaka huu una maangalizi aina mbili ambayo yanayofungamana katika kuendana, tukasema compatible, ni ishara kuwa kuna baadhi ya mambo yatakuwa sawasawa kwa baadhi ya wasomi, waimbaji, wasifiaji. Kwa lugha za hapa nchini kwetu Tanzania, wasifiaji wamekuwa wanaitwa chawa. Mwaka huu 2024 kutazushwa jambo kubwa sana ambalo litaleta huzuni kubwa, na watu maarufu na vikongwe, hasa wale waliokuwa wakisikika zaidi ni wale waliokuwepo kwenye wadhifa kubwa, nao ndio tutakaosikia vifo vyao zaidi. Mifugo nayo ipo katika hali mbaya ya kuangamia, haswa mwishoni mwa mwaka huu itakuwa ni zaidi. Joto ni kali na baridi itakuwa ni kali zaidi. Majanga yataendelea kuwa zaidi. Na katika miaka nayotaja, watu waliozaliwa katika miaka hiyo katika mwaka huu wa 2024 wana nafasi kubwa ya kufanikiwa mambo yao, kwa sababu ndio mwaka tunaita destiny zao, mavuno yao au mabadiliko yao makubwa katika maisha yao katika mwaka huu 2024. Kwanza ni waliozaliwa mwaka 1951 watakuwa wametimiza miaka 73 mwaka huu 2024, na wale waliozaliwa mwaka 1967 watakuwa wametimiza miaka 57, na wale waliozaliwa mwaka 1990 watakuwa wametimiza miaka 34, na wale waliozaliwa mwaka 2009 watakuwa wametimiza miaka 15, na wale waliokuwa watoto zaidi waliozaliwa mwaka 2020 watakuwa wametimiza miaka 4. Wana mabadiliko makubwa katika maisha yao mwaka huu wa 2024. Na zaidi ya mafanikio ikiwa hawana mikosi. Na mara nyingi tumeelezea mikosi ni ile hali ya mtu kutofanikiwa mambo yake, kukwama, kuharibikiwa na kupata huzuni za mara kwa mara, ndio tukaita ni mikosi. Na pia vile vile kila lezawa katika tarehe hizi nitazozitaja kwa mwezi wowote, tarehe 8 au tarehe 17 au tarehe 26, basi ajue mwaka huu 2024 wana nafasi kubwa ya kufanikiwa zaidi, na wao ikiwa hawana mikosi. Upande wa jiwe la bakhti kwa kuvaliwa ili watu wapate mafanikio zaidi ni lile jiwe linaloitwa Blue Sapphire, ambalo jiwe hili limekuwa lina nguvu kubwa katika kumvutia mvaaji au kumfikisha mvaaji kwenye mafanikio ya juu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile katika mwaka huu 2024 ambao wamezaliwa katika tarehe hii ya tarehe 8 ambayo imewakilisha mwaka huu, wa kwanza ni Sir Humphry Davy aliozaliwa tarehe 17 mwezi wa 12, na wa pili anaitwa Wilkie Collins, alikuwa ni mtunzi naye alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, na mwingine anaitwa Muhammad Ali ambaye ni boksa maarufu, Mungu awalaze mahala palipokuwa panastahiki, naye alizaliwa tarehe 17 ya mwezi wa 12. Pia vile vile kuna matukio yatakayokuwa ya kiulimwengu kama kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua, nayo yatatokea siku ya Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024. Jua litakamatwa kuonekana kwa ujumla, nayo maeneo yatakayoona zaidi ni upande wa magharibi ya Ulaya na kaskazini wa Amerika na kaskazini pia wa South America, yani Amerika ya Kusini, na kwa maeneo ya Pacific na Atlantic na Arctic itaonekana zaidi. Na tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 hapa itatokea kukamatwa kwa mwezi, yani kutoonekana, itakuwa ni half shadow. Itakuwa ni zaidi ni Ulaya na upande wa kaskazini mwa upande wa magharibi ya Asia.
Australia pia itaonekana zaidi, na hata Afrika itaonekana pia, na sehemu ya kaskazini mwa Amerika na kusini mwa Amerika na maeneo mengine ya Atlantic na Pacific wataona zaidi kupatwa kwa mwezi. Tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 itatokea tena kukamatwa kwa mwezi, itaonekana zaidi ni upande wa Europe, Ulaya, na pia zaidi itakuwa ni upande wa bara la Asia na Afrika zaidi. Hata watu wa Dar es Salaam wataweza kuona kuanzia saa 3, saa 9 na dakika 41 kuendelea mpaka saa 12 wataweza kuona. Lakini pia kaskazini mwa Amerika pia na wao wataweza kuona, na sehemu nyingine haswa katika bahari ya India. Na tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2024 itatokea hali ya kukamatwa jua, na hiyo hali itaonekana zaidi ni kusini na kaskazini mwa Amerika, na zaidi itakuwa ni kusini mwa Amerika. Na tukio kama hili watu wa Dar es Salaam, Tanzania, yani Afrika ya Mashariki wataona kuanzia saa 12 na dakika 42 kuendelea mpaka saa 6 ya usiku, hali hiyo itaonekana. Pia vile vile tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 itatokea pia kukamatwa kwa mwezi, na hii itakuwa si sana watu watakaweza kuona. Na kisha baada ya kutaja haya, nini na washauri jamii kwa ujumla? Ninachowashauri kila jamii ijitahidi kufanya maombi ya mara kwa mara, na haswa tukimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, atupe nusra, atuondolee mabalaa mbalimbali, atuondolee ugumu na vurugu za kila aina, litakalokuwa na litakalokuja, litakalokuwepo na litakaloendelea kuwepo, ili Mwenyezi Mungu atuondolee maovu kama hayo. Kwa haya namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika ya Mashariki, Mungu ibariki dunia yote kwa ujumla. Amin, amin, amin. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na elimu ya kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matukio ya nyota 12 na kutatua magonjwa yanahusiana na maradhi ya kishaitani na maradhi ya kibinadamu. Asanteni sana.